Usajili huu umeenda sambamba na kuongezwa mkataba kwa kiungo Mudathir Yahaya. Jojob, muda kumbakisha ni faida kubwa sana kwa wananchi kwa kiasi gani?
Haipimiki kwa sababu tayari muda anaeleweka alichokuwa nakitoa ndani ya klabu. Na huwezi kupoteza Aucho na Mudathir kwa wakati mmoja au kwa dirisha moja, kwa sababu wao ndo walikuwa uti wa mgongo wa pale chini. Pea yao ndo ilikuwa uti wa mgongo. Kwa hiyo ukiwapoteza wao ndani ya dirisha moja, manake umepoteza ule uti wa mgongo wa pale chini wote kwa wakati mmoja. Alafu una replace vipi au una replace vipi wote wawili kwa wakati mmoja? Hiyo ndio ingekuwa changamoto nyingine, maanake ungekuwa unaanza upya katika eneo hilo. Lakini pia ni dirisha ambalo pia linasemwa huenda wakaachana na Chama. Kwa hiyo maana yake ungekuwa unahitaji kufanya mabadiliko makubwa sana katika eneo la midfield ambayo kimsingi ndio roho ya timu inapokuwa iko hapo. Kwa hiyo kama unahitaji kutoa wachezaji una phase out. Phase ya kwanza unatoa nani, unabakisha nani, nadhani ndio ameenda katika hiyo awamu. Lakini bado ukimwangalia muda tu anapocheza ana kitu ambacho anaweza akakiofa tena klabu ya Yanga kwa misimu mingine miwili. Na nadhani hiyo miwili aliyomuongeza itategemea na hicho atakachokiperform ndani ya hiyo miaka miwili. Usishangae pia ikawa ndo ya mwisho. Usishangae, lakini usishangae pia akaja kuongeza tena mwingine. It all depends, lakini kwa sasa hivi muda bado ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo sio tu kama amemuongeza mkataba, lakini I still think kwamba atakuwa ni mchezaji ambaye anaenda kuanza kwenye kikosi cha Yanga hata kwa msimu unaofuata.
Na amekuwa muhimu kwa makocha tofauti tofauti. Unakumbuka huyu alikuja dirisha dogo wakati kocha wa Yanga ni Nabi,
Yeah.
Nabi
na pale pale akaanza kuonyesha impact yake, na kwa kipindi ambacho anakuja maswali yalikuwa mengi sana kwamba nafasi ataipata wapi.
atacheza
Kipindi kile midfield ya Yanga ilikuwa na Bangala, Aucho, alikuwepo Aziz Ki, Faisal ndo alikuwa anaanza kusumbua sumbua. Kwa alikuwa ukiangalia ile midfield ya Yanga unasema hapa Mudathir anaingia wapi? Alafu muda mwenyewe ilikuwa kipindi cha miezi 6 nyuma hajacheza mpira wote kwa ajili alikuwa amekaa bila ya club, alishindwana na Azam. Lakini nafikiri ile spirit yake alivyoingia pale hakujalisha zile nafasi zina nane. Nafikiri alionyesha effort zake uwanjani. Na Mudathir ni aina ya mchezaji ambaye ni fighter. Yaani yeye yupo kwa ajili ya kuipambania timu, haijalishi utampa majukumu gani. Kipindi kile Faisal alikuwa ametoka kuleta zile purukushani, alafu Aziz ni kama alikuwa hajaseto vizuri, performance ilikuwa sio nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo Nabi
Yanga wakawa kama wana struggle kidogo.
yes, kwa hiyo Nabi akamtoa Aziz kwenye eneo la namba 10 akawa anamtumia Mudathir hususan kwenye international games.
Yeah.
Na kuna mechi ambayo alifunga dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo ni ile effort yake, upambanaji wake.
Mazembe.
Baada ya pale ule msimu ulivyoisha, nafikiri Nabi aliondoka, akaja Gamondi, Bangala akaondoka kutoka kutumiwa kama namba 10, sasa ikabidi awe partner wa Khalid Aucho. Na unakumbuka Khalid alikuwa anacheza na Bangala. Bangala ni natural number 6.
Yeah.
Kwa hiyo majukumu ya kiulinzi ya Aucho alikuwa sio makubwa, alafu Aucho naye umri, energy ikawa inashuka, kwa hiyo anahitaji mtu ambaye atamsaidia. Na Mudathir akawa anafanya hivyo vizuri sana, ups and downs muda wote anaonyesha zile effort zake bila mpira, runs zake, anafunga magoli. Kwa hiyo baada ya pale unaona tena akaondoka Gamondi, akaja yule Ramovic, bado naye nafikiri chini ya Ramovic, miongoni mwa silaha kubwa za Ramovic ndani ya Yanga ilikuwa ni Mudathir Yahya. Ramovic alikuwa anapenda sana kupress kuanzia juu, na Muda ndo ambaye alikuwa anaiba sana mipira kwenye eneo la hatari, magoli yanapatikana kuanzia hapo. Ameondoka Ramovic, amekuja hivi sasa Hamdi, pia chini ya Hamdi ameendelea kuwa mchezaji muhimu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye toka ingie Yanga, licha kwamba wameshabadilika zaidi ya makocha wanne, lakini yeye ameendelea kumaintain nafasi yake na performance yake haijawahi kushuka kihivyo. Kwa hiyo hata kwenye hii ujio wa kocha mwingine mpya, nafikiri Yanga walikuwa na hilo nini kwamba tuendelee kumbakisha, na uzuri ni mchezaji wa kizao. Kwa hiyo toka aingie ndani ya Yanga, nafikiri uamuzi wa Yanga kwenda kumchukua Mudathir Yahya umelipa kwa kila tone.
Yes. Okay, MC Po. Tayari kuna utambulisho wa sura mbili mpya katika kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Musa Bala Conte, Offen Chikola. Yanga ilikuwa inahitaji maboresho zaidi katika position zipi? Achilia mbali kuwabakisha baadhi ya nyota ambao walikuwa nao, na tumeona muda ni miongoni mwa wale ambao imethibitishwa yupo Young Africans hadi 2027.
Kuelekea katika dirisha hili la msimu wa 25-26, binafsi nilikuwa naiona Yanga ilikuwa na changamoto kwenye vipeo vyote vya tatu, kwa maana ya namba 3, namba 6 pamoja na namba 9. Nilikuwa naona ni maeneo ambayo Young Africans walikuwa wanahitaji kuweza kufanya maboresho, na tayari kwenye upande wa namba 6 wamekwisha kuliaddress ujio wa Musa.
Bala Conte.
Yes, ni kama vile tayari straight away wameshali address hilo eneo. Bado kuna maeneo mengineyo mawili ambayo ni maeneo namba 3 na namba 9 ambayo kwa mtazamo wangu naona kabisa yanahitajika kuongezewa nguvu kuweza kuendana na standard na nambari 9.
Namba 3 na namba 9.
Kwa katika vile vipeo vya 3, 3, 6 na 9, 6 imeshapata jawabu mpaka hivi sasa, bado 3 na 9. Namba 3 kwa msimu uliopita ambao kwa muda mrefu ilikuwa inahudumiwa na Mkongomani ambaye kwa michuano ya kimataifa msimu uliopita alikuwa anafanya makosa mengi sana ambayo alikuwa akigharimu Young Africans
Yeah.
Boka sio?
pale. Yes, Shadrack Isaka Boka.
Isaka Boka.
Yes, alikuwa anafanya mistakes nyingi sana. Uta regard game yake dhidi ya Al Hilal, mistakes alizokuwa anazifanya, namna ambavyo ziligharimu squad ya Young Africans wakaconcede goli 2 hapa, na hata mechi ya away nafikiri waliocheza dhidi ya MC Alger pia alikuwa na makosa mengi sana kwenye upande wake wa mbavu ya kushoto. So pamoja na haya maeneo ambayo ni principal 3 na 9 ambayo naona kiufundi still Young Africans wataweza kuja na majibu, na ndio maana haiji hata kwa bahati mbaya baadhi ya wachezaji wenye majina makubwa ambao wameachana na vilabu vyao kwenye eneo la namba 3 wanatamkwa kwamba Young Africans wapo kipaumbele kuweza kuwasajili, lakini pia eneo la nambari 9 naona Young Africans wakifanya juhudi kabisa za kuleta namba 9 mwingine wa kuongeza nguvu pale, whether watambakiza Clement Mzize ama wasimbakize, lakini still wanahitaji kuongeza nguvu kubwa ya nambari 9, standing out to out namba 9 ambaye anaweza kubeba jukumu la kuongeza idara ya mashambulizi, lakini bado haizui kufanya maboresho ya maeneo mengine ya timu.
Yeah.
Young Africans sio timu ambayo imekamilika, still bado inahitaji kufanyiwa urekebishaji maeneo mbalimbali.
Maboresho.
Either mtu anaenda kwanza straight ama mtu ambaye anaweza kutokea kutoka bench na kuja kuongeza kitu cha tofauti.
Na.
Awali tuligusa kwa Offen Chikola hapo, na pamoja na mazuri ambayo yameelezewa hapa na wataalam juu ya speed aliyokuwa nayo, uwezo wake wa kupiga mashuti, lakini ikatajwa changamoto mojawapo aliyokuwa nayo ni uwezo mdogo wa kwenye kutrack back na kumsaidia right back wake, weakness ambayo amekuwa nayo.
Yep. Weakness yake.
Nafikiri inawezekana kutokana na majukumu kwenye vilabu alivyokuwa akivitumikia. Yeye ndio mtu aliyekuwa anatazama kama mwenye speed zaidi na ambaye anaweza akafanya mashambulizi mazuri pindi ambapo kama Tabora wameshambuliwa, then wakawa wanafanya positive transition, anzia pasi moja kwa Offen Chikola, then Chikola ataamua ama akimbia ama apige ndefu kwenda mbele kwa Heritier Makambo ili timu iweze kuchange kushambuliwa kuwa into attacking position. Hilo ni mojawapo. Lakini pili, hata mchezaji ambaye hana uwezo mkubwa ku track back, kocha yoyote ambaye anajua kuutilize potential mchezaji anaweza akamtumia Offen Chikola kwa manufaa ya klabu ya Young Africans. Mathalan, juu uwezo wake wa kupress, harudi nyuma kutrack, lakini ni mzuri sana kwenye kupress. Maanake nyakati zote ambapo safu ya ulinzi ya timu pinzani watakapokuwa wanataka waanzishe mpira kutokea kwenye boksi yao, ama goalkeeper aanze na center backs wake, ama kuanzia kwenye full backs pembeni, ukiwa na Offen Chikola anaweza akakupatia energy, kuwapatia usumbufu safu ya ulinzi wasitengeneze mashambulizi kuanzia chini. Maanake ni nini? Hata ile possibility ya wao kuja kukuataki kwenye eneo lako la wingi ya kulia inakuwa ni ndogo, na wewe ulazimiki kuja kutrack back kwa sababu umeshavuruga mpango wao wa ushambuliaji wa wapinzani wako.